Watoto wako saizi wako wapi?
Wewe umejua aje watoto wangu wako mahali fulani?
Ah, watoto wako saizi wako wapi?
How do you know? Unajua aje?
Si unakataa kusema ukweli. Sasa mimi nataka nikwambie. Unajua mimi
Wewe daktari umetolewa wapi? Umetoka wapi? Wewe ni daktari gani wewe? Umetoka wapi?
mimi nimekuja hapa kutibu ya marafiki wako hawa hawa.
Au marafiki wamoja ninajua ama marafiki wengine.
Marafiki wako hawa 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 kutoka kule kwenu.
Hey.
Kule ambako umefanya nini? Umefanya kuolewa. Unaelewa? Sasa huyu ni mama yao huyu Judy huyu.
But yezi kwao Pastor juu wananichekeanga tunashiriki wote kanisa moja.
Sasa
But daktari karibu aniue mimi, lazima nimpige pia yeye.
punguza moli, punguza moli vipi? Punguza moli. Punguza moli wewe.
Lazima nimuumize pia yeye.
Tulia, si umeniita mimi nikusaidie.
Lazima alikuwa anataka kuniua na mkono.
Si umeniita nikusaidie sasa mimi. Director kwenda, director anaongea.
Alikuwa anataka kuniumiza.
Tulia, tulia. Tulia basi hapo.
Unani question?
Tulia, si umeniita daktari mimi hapa nije kusaidie. Tulia sasa.
Pita hapa. Anajifanya nini hapa?
Sasha, hakuna mahali naenda.
Tulia, tulia jamani. Tulia.
Mimi nakuuliza, umenitia watu kwa nini?
Tulia. Tulia.
Umenitia watu kwa nini?
Lazima nimpige.
Mbona umenitia watu?
Lazima nimuonyeshe adabu.
Mbona hujaniita
Tulia.
Hapana, ndio
tuongee tukiwa
Tulia.
nakwambia
wawili?
Si
Mbona hujaniita
kuja ongelea
umeniita mimi daktari. Wewe
tuongee wawili?
hapa.
tulia basi, utulie.
Kuja ongelea hapa penye niko.
Wewe ushafanya kosa alafu tena unapiga kelele jamani.
Nishafanya mambo uliniambia, na baada ya kuona hizi chakula mambo alifanyia, si nilikuja tu hivi nikaangalia na nikarudisha vile ilikuwa.
Naam.
Sikukula, sikuguza. Jua niliona aliweka kwa chakula, kwa maziwa ya mtoto na kwa chai. Guys, niko hapa, imebidi ningoje daktari. Already it's saa 2 naelekea saa 3, amechelewa kidogo but aliniambia lazima atafika. So nimelia, nimechoka, imebidi tu nimenyamaza juu hata nikilia nimeona I need to be strong because my husband is not around. So imenibidi nijikakamue. Though bado tu inani hurt but I'm sure daktari atanisaidia. So ndo alikuwa ameniambia kwa karibu kufika, nikaona acha ni update mjue vile kulienda.
Sasha, nifungulie. Nifungulie mlango.
Usinipigie kelele, kaa tu huko ndani hadi mimi mwenyewe nijue vile nitasolve vitu zangu.
Nifungulie tuongee.
Please.
Nifungulie tuongee, Sasha.
Tunaongea nini na wewe shwari?
Fungua, fungua tuongee.
Naongea na wewe nini? Mbona ukuja kuniuliza kabla ufanye vitu ulikuwa unanifanyia?
Hebu fungua tuongee.
Sikufungulii.
Tukionana. Sasa ukifunga mlango ndio itasaidia.
Sikufungulii.
Fungua tuongee.
Hapana.
Sasha, tafadhali nifungulie.
Wewe mtu akitaka kupoison unaweza mfungulia?
Hebu nifungulie tuongee basi.
Unaweza mfungulia ndio nakuuliza.
Nataka kuona tukiongea.
Director, make sure unanichukulia kila kitu hadi vile anaongea na mapicha zote, make sure unanichukulia. You people must know this na lazima I must show my husband the kind of a person you are. Sitakuwa na kuentertain.
Tufungue basi hapa.
Hakuna sikufungulii.
Nataka kuongea na wewe. Fungua mlango.
Mbona ukuja kuniongelesha before ufanye vitu ulikuwa?
Fungua hapa basi. Mbona usifungue mlango tuongee?
Sifungui mlango.
Fungua.
Sifungui. Ukitaka ivunje ama ukitaka ufanye vile utafanya, but sikufungulii mlango.
Sasa ukifunga mlango itasaidia nini?
Acha tujue vile itasaidia.
Kama huwezi nifungulia, fungua hapa.
Sikufungulii. Niko na kifunguo ndio hii lakini sifungui. Si, nimewahi kukosea nikikuuliza tu swali, nishaikosea.
Haujanikosea, lakini mbona usinifungulie mlango tuongee?
Alafu
Mbona unanifungia?
tuongelee hapo na kusikia.
Mbona unanifungia?
Ongelea hapo na kusikia.
Mbona unanifungia mlango? Sifungue mlango tuongee.
Ndio nakwambia ongelea hapo na kusikia tu.
Hebu nifungulie.
Sifungui.
Nifungulie, Sasha.
Sifungui mlango. Because sasa ndo tunasaidiana, mtu anataka kunimaliza.
Sasa unataka tusaidiane aje? Hebu nifungulie nikuelezee vile iko.
Sikufungulii. Hapana. In fact hata nani anachelewa. Si kama sikufungulia hiyo mlango. Hello. Yes. Sawa. Sawa. Guys, so ni kama daktari ashafika, wacha niweze kufungulia mlango alafu tujue vile mambo itakuwa. Karibu daktari.
Yes. Jambo.
Sijambo.
Sawa sawa.
Karibu.
Yes. Natumai hapa ushafanya mambo nikwambie.
Nishafanya mambo uliniambia, na baada ya kuona hizi chakula mambo alifanyia, si nilikuja tu hivi nikaangalia na nikarudisha vile ilikuwa.
Naam.
Sikukula, sikuguza.
Niliona aliweka kwa chakula, kwa maziwa ya mtoto na kwa chai.
Asante, usijali. Mambo madogo haya.
Nikamfungia bedroom vile uliniambia pia. Bado sijamfungulia, anaendelea kupiga kelele huko ndani, lakini mimi sijamfungulia.
Si nikiangalia mmekuwa tu mkiishi salama. Hamjaifanyiana kitu, si ndio?
Hatujawahi kwaruzana, hatujawahi.
Hamjaimkosea? Hamjaigombana?
Sijawahi gombana na yeye. Nashangaa mbona anifanyie vitu kama hizi. Juu nimekuwa tu nikiishi na yeye hapa ndani vizuri. Please nyamaza. Najaribu kusolve vitu zangu.
Kwani umeenda kuita watu?
Wewe usijali, nimeitana.
Mambo yetu wawili, umeenda tena kuita
Wewe tulia.
Mambo yetu wawili nilikuwa hapo kipewa.
watu? Fungulia mlango tuongee. Umeenda kuita watu kwa nini?
Wewe tulia hapo wewe. Hebu tulia.
Hapana, weka huko.
Mbona umeenda kuita watu? Na hii mambo yetu ya watu wawili kwa hii nyumba.
Wewe tulia. Mbona kelele mingi wewe?
Mbona ameenda kuita watu?
Tulia, si ulifanya mjeuri, wewe tulia hapo basi.
Amenifungia hapa ndani. Eh?
Si ulifanya mjeuri, wewe tulia.
Ya sasa hizi ndio vile tu ulinieleza, ndio kila kitu alifanya, na hiyo madawa pia ni kama ako nazo.
Sawa, sasa kiukweli ndio amefanya, lakini ila hajui chenye anakifanya yule.
Ajui aje?
Hajui kile chenye anakifanya.
What do you mean ajui? Na ni msichana mzima ako na akili zake 20 something years.
Yeye amefanya kulazimishwa afanye maneno. Si anafanya.
Mbona
Si yeye.
analazimishwa na aje na yeye ni mtu mzima?
Kulingana vile venye mimi nimeona, kuna watu ambao wanawatafuta. Kuna wakati sijui kama unakumbuka, kuna wakati ambavyo mchungaji Steve alitoa kitu chini ya kitandeni.
Yes, nakumbuka.
Unakumbuka? Hao watu hao hawajamaliza. Unaona bado mnaendelea tu kuna wili.
Yeah.
Sasa hao watu ndio wanawatafuta bado hajamaliza na nyinyi.
Sasa hao watu ni huyu msichana.
Wamefanya kumtumia yeye kwa sababu alimchunguza akajua nani wanafanyia kazi, wale wao wenyewe hawaezi, wakaamua kutumia mfanyikazi wenu. Unaelewa? Sasa mimi kutumia mfanyikazi wenu, walimchunguza vizuri kabisa hadi mahali pa kuabudu anaabudu wapi?
Mimi hakuna mtu amenituma. Nifungulie mlango Sasha.
Hiyo si anaongea, acha naye tu.
Hapana, wewe gonga ukitaka uvunje.
Acha naye tu, atanyamaza tu mwenyewe, tulia tu.
Amenituma mimi. Sasha, nifungulie mlango.
Sasa walipompata ndio sasa wakaamua kumtumia yeye. Hata vile tunaongea hivi.
Hadi mtoto daktari, hadi mtoto wangu, mtoto mdogo.
Sasa unajua nataka wamalize kizazi chenu kabisa, kwa sababu unajua kizazi chenu kikibaki bado mtaendelea kunawiri.
Hapana.
Sasa nataka wamalize kabisa. Ndio maana
Mtoto ni innocent. Angenifanyia mimi ningeelewa, but kufika kwa mtoto wangu. Alafu pia anaangalia saa hii siwezi fanya kitu kwa sababu mfalme ako mbali. Ndio maana ananifanyia vitu kama hizi.
sasa hata hivyo ni Mwenyezi Mungu ndiye amefanya hivyo.
Yes.
Maanake ilikuwa mufe nyinyi wote.
Oh.
Hata yule bwanako alikuwa afe.
Jesus Christ.
Unaelewa? Mimi kulingana vile mimi dhamira zangu nilivyoangalia kuangalia hivyo ndivyo niliona, au ndio maana niliona kabisa. Na haya madawa hakupewa kitambo. Alipewa siku ya Jumapili akitoka kule ibadani ndio alipewa. Usilie, usilie kwa sababu tulia, tulia. Simuita daktari mimi hapa. Tulia sasa, mambo yote yatakuwa shwari. Tulia, usilie. Tulia. Tulia. Sasa nataka tufanye hivi eh. Sasa nataka tumfungulie, tumlete hapa.
Hapana, simfungulii kwa sababu atatoroka.
Tulia, tulia. Haezi toroka. Kwani uniamini mimi hapa? Si daktari shaniita mimi. Niamini, haezi toroka. Haezi toroka. Tumfungulie aje hapa. Kuna madai mengine sasa ambayo ameyaficha. Nataka wewe tulia tu. Tumlete hapa. Atakwambia moja kwa moja kila jambo.
Nikimfungulia hapo ndampiga tu nimuue bure.
Wewe usimpige. Unajua mimi mwenyewe sipendi mambo ya kesi. Ila nimekuja hapa nikusaidie tu. Mimi daktari umeniita daktari nikuja nikusaidie. Kwa heshima ya bwanako na mchungaji Steve. Ndio maana mimi nimefika hapa niwasaidie tafadhali.
Nashukuru.
Unaelewana? Mfungulie na usifanye jambo lolote tu la kipuzipuzi, au sio? Mfungulie.
Daktari uko sure nifungue?
Punguza pressure.
Ndio mtu ametaka kunimaliza.
Ama kama unaogopa wewe rudi nyuma. Unajua za fungua mpigane vita hapa. Hebu njoo. Wewe tulia, tulia, tulia.
Kuja hapa.
Nikwambia si uliniita daktari?
Sasha, mbona unaniitia watu? Mbona hujanifungulia mlango tuongee tukiwa wawili?
Watu wa gani? Watu wa gani? Wewe njoo hapo.
Mbona unaniitia watu?
Pita hapa.
Mbona unaniitia watu Sasha?
Tulia, wewe tulia, tulia.
Mbona unaniitia watu? Eh?
Tulia, tulia.
Mbona hajaniita tuongee wawili, ananiitia watu? Hii si mambo ya kusolve na watu wengi, ilikuwa tuongee wawili.
Tulia. We tulia. Sio ndio umefanya haya yote, ndio umeyaleta au sio?
Mbona unaniitia watu Sasha?
Tulia basi hapo.
Unani question?
Tulia, umeniita daktari mimi hapa nije nikusaidie. Tulia sasa.
Pita hapa. Anajifanya nini hapa?
Sasha, hakuna mahali naenda.
Tulia, tulia jamani. Tulia.
Mimi nakuuliza, umeniitia watu kwa nini?
Tulia. Tulia.
Umeniitia watu kwa nini?
Lazima nimpige.
Mbona umeniitia watu?
Lazima nimuonyeshe adabu.
Mbona hujaniita
Tulia.
Hapana, ndio
tuongee tukiwa
Tulia.
nakwambia kuja
wawili? Mbona hujaniita
Si umeniita mimi daktari.
akuja aongelee hapa.
tuongee wawili?
Wewe tulia basi, utulie.
Akuja aongelee hapa tuniue.
Wewe ushafanya kosa alafu tena unapiga kelele jamani.
Huu leo naua.
Hapana, usimuue. Acha nikwambie, tulia sasa. Nataka nikusaidie. Huyu hapa, huyu ndiye atakusaidia. Huyu ambaye unataka kumuua saizi. Unaelewana? Punguza pressure, punguza moli.
But daktari karibu aniue, mimi lazima nimpige yeye.
Punguza moli, punguza moli vipi? Punguza moli. Punguza moli wewe.
Lazima nimuumize pia yeye.
Tulia, si umeniita mimi nikusaidie.
Lazima alikuwa anataka kuniua na mkono.
Si umeniita nikusaidie sasa vipi wewe? Director bwana, director naumia.
Alikuwa anataka kuniumiza.
Tulia, tulia.
Ongea akiwa mbali.
Sasa simama hapa.
Mbona hujanifungulia mlango tuongee?
Ongea ukiwa mbali.
Unaniitia watu kwa nini Sasha? Mbona unaniitia watu?
Mwambie nyamaze please. Unaendelea kuongea.
Unajuaje kama ni mimi nilikuwa nataka kuua?
Tulia.
Unajuaje? Ungeniita uniulize. Sasa ulijua aje?
Nataka kula hii chakula daktari in short.
Tulia sasa.
Anataka tu aikule.
Acha nikwambie, unaona? Ukimuua haujajua ukweli. Bado adui mkubwa yuko nje, huyu si adui huyu.
Akule kwanza.
Huyu ni chombo.
Akule hiyo chakula.
Tuelewane tafadhali. Sawa? Haya. Sasa nataka sasa nikuelekeze vizuri, alafu kisha atakwambia kama kweli ama ni urongo, sawa? Punguza moli. Tumeelewana lakini? Nataka tu nijibu vile nakuuliza. Sawa? Haya. Hiki chakula unakiona?
Nakiona.
Unaona?
Nakiona.
Tulia wewe vipi?
Mimi sisongi. Na ngoja aongee ujinga.
Unaona? Sawa.
Nimeona.
Haya. Vipo halali kwa afya ya binadamu?
Ndio.
Vipo halali?
Kabisa.
Na anadanganya, mbona anadanganya?
Unaweza kunywa? Tulia, tulia.
Chakula iko sawa Sasha, mbona hukuikula?
Tulia. Tulia.
Mbona hukukula?
Sawa. Hakuna kitu umetia hapa ndani?
Hakuna. Yes.
Siku ya Jumapili kule msituni ulikuwa na nani?
Hakuna.
Ongea ukweli.
Tulia, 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 tulia.
Hakuna mtu nilikuwa na yeye, hakuna.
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 Haukupewa dawa na mtu yeyote?
Hakuna dawa na nani?
Hakuna.
Na nani?
Tulia, tulia, wewe tulia.
Na nani?
Mbona anaendelea kudanganya?
Nilipewa na nani?
Mbona anaendelea kudanganya?
Tulia, tulia, wewe vipi?
Unataka nidanganye niseme uongo ndio ufurahie?
Unataka kuniwekea kesi vipi?
Hakuna mtu alinipea dawa mimi.
Unataka kuniwekea kesi? Hey.
Mbona anaendelea kudanganya? Mbona anaendelea?
Mama, mama. Director hapa anaumia, director. Kazi ngumu hapa. Tulia, tulia. Director.
Aongee ukweli bure nammaliza hapa saa hii.
Nasema ukweli.
Ongea ukweli
Sijui tutasaidia mahali huyu
Unataka niseme
bure.
akae.
ukweli gani?
Director, sijui tutasaidia mahali huyu atulie.
Ni ukweli gani unataka niseme Sasha?
Hapana, si niachilie tu daktari, nasimama nimsikize tu. Wewe niachilie tafadhali.
Tuagane lakini utafanya jambo.
Bora aongee ukweli.
Sawa, tuagane utafanya jambo.
Niko hadi na evidence, anakataa nini?
Sawa. Hey. Umekataa siku ya Jumapili kupewa kitu chochote na mtu yeyote?
Sikupewa na mtu yeyote kitu.
Ulitoka kanisani ilikuwa takriban saa 5:30. Unakumbuka? Ndio ujue kwamba mimi sidanganyi. Saa hizi tukienda mahala penye umelala, hakuna dawa umeweka pale?
Hakuna.
Hakuna dawa umeficha pale chini ya kitanda?
Hakuna dawa. Kwani mnataka niseme aje? Hakuna dawa.
Director.
Hakuna.
Dawa
Nimesema hakuna dawa Sasha.
Tulia.
na iko dawa iko.
Nimesema hakuna.
Mbona anadanganya na dawa
Tulia vipi?
Sina.
iko?
Tulia, tulia vipi wewe?
Dawa iko.
Dawa inatoka wapi? Sina dawa.
Tulia. Director. Hapa kazi ipo. Na niko peke yangu kuisha. Kuna dawa ambayo umeificha mahali. Na si mbali, mahali ambapo unalala chini ya kitanda iko hapo. Na hiyo dawa najua hujaiweka kwa kupenda.
Lakini kuna jambo ambalo umefanyiwa. Linafanya unafanya hayo mambo. Haufanyi kwa ajili yako wewe, unafanya kwa ajili ya mtu fulani. Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Ni yeye daktari, hakuna mtu anafanya kwa ajili yake.
Si yeye. Si yeye.
Mbona ongei? Mbona ongei?
Si yeye.
Ni yeye.
Najua mbona ongei. Najua mbona ongei. Umesema umekataa kusema kweli sio? Wewe tulia. Wewe sasa nichacha nikuonyesha sasa maneno hapa. Tulia.
Hiyo nini daktari?
Yes, nataka nikutibu.
Yes.
Tulia. Sasa. Tulia hapa. Unaenda wapi jamani? Tulia hapa, unaenda wapi? Tulia. Plus B plus
Na umesimama tu hapo vizuri ni kama hakuna kitu umefanya.
Tulia tu, tulia tu, usikuwe na pressure. Fred plus Jane plus Jude. Kwa sema inaitwa Doreen, okay.
Anaitwa Dori.
Doreen. So Doreen's children. So cause Farmers campaign.
Mfalme campaign.
Farmers campaign. So tulia, sasa nikwambia sasa.
Hebu nieleze daktari kwa sababu sielewi, unaandika tu.
Huwezi elewa hii mambo, huwezi elewa, lazima ukuwe na macheki ndani. Sasa hapa hii familia hii ndio familia sasa nataka kuangamiza sasa.
Familia ya gani? Ya nani?
Hii familia
Familia ya huyo ama?
si familia ya huyu. Sasa huyu ametumika hapa kama chombo, tumeona hapa, ako hapa pande zote hapa.
Kweli.
Ametumika kama chombo, huyu ni Doreen huyu.
Oh.
Sasa anaitwa Doreen huyu.
Kuna familia ingine ya anaitwa Doreen.
Huyu Doreen. Sasa huyu Doreen huyu anatumika na huyu Fred na Jane. Fred amemuoa Jane.
Na Fred ni nani?
Tunaelewana?
Jane ni nani?
Huyu Fred na Jane ni baadhi ya marafiki wako hawa hawa.
Au marafiki wa moja najua ama marafiki wengine.
Marafiki wako hawa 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 kutoka kule kwenu.
Hey.
Kule ambako umefanya nini? Umefanya kuolewa. Unaelewa? Sasa huyu ni mama yao huyu Judy huyu.
But yezi kwa hao pastor juu wananichekeanga, tunashiriki wote kanisa moja.
Sasa si mimi ndio nakuhakikishia.
Daktari ni kama unakosea.
Hamna, sijakosea mahali hapa. Kama unataka uamini.
Hao watu wameokoka sana.
Sikiza sasa, kama unataka uamini, nataka sasa nikuonyeshe kitu hapa. Sasa nikuonyeshe kitu. Huyu Doreen huyu. Doreen. Doreen. Si hao watu wako na watoto wako?
Ongea, si unauliza.
Watoto wangu wa gani?
Hao watu hawana watoto wako?
Hawana.
Watoto wako saizi wako wapi?
Wewe umejua aje watoto wangu wako mahali fulani?
Ah, watoto wako saizi wako wapi?
How do you know? Unajua aje?
Si unakataa kusema ukweli. Sasa mimi nataka nikwambie. Unajua mimi
We daktari umetolewa wapi? Umetoka wapi? We ni daktari gani wewe? Umetoka wapi?
huwezi nielewa. Mimi nimekuja hapa kutibu.
Nani amekuita hapa?
Nimekuja hapa kutibu.
Nani amekuita?
Eh?
Na umekuja kutibu nini?
Mimi nimekuja. Watoto wako wako wapi? Tusiende mbali sana. Unajua mimi sipendi kujiregelea maneno. Watoto wako wako wapi? Si unajua? Si unakataa kusema kweli?
Najua mahali walipo, najua.
Si unajua?
Mi najua mahali walipo.
Watoto wako wako hapa kwa Fred na Jane na wamechukuliwa na akina Fred, ndio maana kukupea hii dawa. Watoto wako si karibu kuuawa.
Daktari, unasema nini?
Watoto wako si wa karibu kwa Si uliambiwa uweke hii dawa ndio uangamize hii familia.
Unasema nini?
Ongea ukweli, unaulizwa.
Tulia, Tulia, tulia.
Si anaulizwa swali.
Si ni kweli? Sasa hapa nataka usaidike, kusaidika.
Unaniona kama nimenyamaza nyamaza una
Daktari, wachana na mimi.
Nataka usaidike,
Achana na wewe nini?
Sasha, nyamaza.
Si ni kweli?
Ni nyamaza na umetaka kuniua.
Mwambie ukweli huyu. Si ni kweli watoto wako saizi ndio maana umefanya kutia hawa dawa.
Unajua nimekuwa mpole nikidhani ataongea, kumbe ndio anaendelea kuwa mjinga.
Tulia, tulia.
Natulia nini? Hebu sema ukweli.
Tulia nielezee daktari.
Sema kweli.
Nimekupatia time uongei.
Nyamaza.
Sema kweli sasa.
Ni kweli daktari.
Ni kweli.
Alafu kama ilikuwa ukweli mbona anakataa?
Tulia, tulia.
Na lakini sitaongeza ingine kama utakuwa unaleta ukali namna hiyo.
Sina Nakwambia sasa mimi nataka upate ukweli wote. Sasa wewe punguza pressure, sawa?